Mafuta si tuliopewa hapa sio ya kuteseka, sio ya mahangaiko. Ni mafuta yanaitwa shika neno, tenda neno. Unaposhika unatenda, Mungu anakufanikisha. Hakuna kuteseka hapa. Hakuna kuonewa na mchawi, hakuna kuonewa na jini, hakuna kuwa tasa, hakuna mwenye laana, hakuna maskini anayetembea miaka yote mpaka anaenda makaburini hana hata bodaboda. Hiyo roho naifuta leo katika jina la Bwana Mungu wa majeshi. Kwa lazima kubali kufanya nini? Kubadilika. Hata manunguniko ni kituo cha utoto. Aliyekuwa na tubu anasonga mbele. Maana unasikia huyu anamnungunikia huyu, anamnungunikia huyu. Wewe hujawahi waona watoto wakigombana wanaanza baba, mama, huyu apiga mimi. Amekupiga mwanangu wewe, haya mwache haraka. Unashangaa tena wako pamoja. Dakika mbili, nini? Yaani saa zote ni kusuluhisha mikesi. Utoto. Mwisho sio mwisho. Kwa mtoto harithi, mwambie jirani yako mtoto harithi. Na mtoto huwezi kumpa pesa. Wewe mwenye si shahidi, unaweza kumpa mtoto wako wa miaka 10 milioni 10 akafanye shopping pale mall. Milioni 10 nyingi, hata milioni tu unaweza kumpa. Mbona hata ada umwambie nenda kalipe mwenyewe shuleni? Si atakutana na vinani barabarani pale. Kwa nini tunashindwa kubarikiwa? Mungu hajatuamini bado, kwa sababu bado ni watoto. Ndio maana Mungu ukipata kamtaji kama milioni 10 20, hata kanisani umeshaondoka. Sasa Mungu atakupeje pesa nyingi? Yaani kama milioni 20 tu, ambako wenzako ni shopping, wewe ushachanganyikiwa kabisa. Yaani umechanganyikiwa na kutembea, umebadilisha na mwendo. Unatembea style fulani hivi kama mlevi. Unaenda hivi. Yaani unaona kila mmoja na mwambia oya, niambie niko fresh fresh. Sasa Mungu atakuaminije ndugu yako hivi? Huoni ni laana hiyo? Tuifute tusifute? Hiyo ni laana. Mungu anataka tujalize kwa utele, kumwagika, kushindiliwa. Ndio maana mwaka ukaja na nafsi ya utele na mahali pa manono kuwa kwa ajili yako. Bwana kupe neema hiyo. Jambo la pili, ukubali kufa kwa mambo ya zamani. Bali kufa kwa ajili ya mambo. Wengi hamjakubali kufa kwa mambo ya zamani. Leo Mungu akupe neema kubali kufa kwa ajili ya mambo ya nini? Yohana 12:24. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali kifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, na aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nipo mimi na mtumishi wangu atakuwa hapo hapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Sema amina kubwa. Kukubali kufa kwa ajili ya mambo. Wengi tumekataa kufa kwa ajili ya mambo ya nini? Hili eneo muhimu sana. Ili utele kwa viwango, kujaa, kushindiliwa, kusukwasukwa na kumwagika. Mungu hawezi kumwamini au kukuamini kama hujafa kwa mambo ya zamani. Nia ya zamani, mtazamo wa zamani, ufalme wa mambo ya zamani, ufahamu wa mambo ya zamani, manunguniko nimezungumza hapa. Zamani ulikuwa husamehe waliokukosea, umeokoka bado husamehi. Nini? Si mambo ya zamani. Zamani ulikuwa unacheza disco, hujaacha disco. Unategemeaje Mungu akubadilishe, akubariki? Zamani ulikuwa na masengenyo, hujaacha masengenyo. Zamani ulikuwa mbea, unaokota maneno huku unapeleka huku. Umeokoka huko vile vile, tena umeongeza. Sasa hapo umekufa kwa mambo ya zamani. Zamani ulikuwa unapiga moja moto moja baridi. Sasa hivi vile vile umeongeza pengine. Sasa hapo umekufa wewe mambo ya zamani. Mungu atakuletea, kwa sababu hata akikupa utaa anajua ataenda kupiga zile ndovu. Kwa lazima tukubali kufa kwa ajili ya mambo ya nini? Manunguniko. Hivi wewe hujui faida ya kusamehe? Marko 11:26 anasema msiposamehe watu makosa yao na Baba yenu wa mbinguni hatafanya nini? Umeshikilia watu. Bwana hapa anamwambia Bwana samehe, umebeba, umebeba, umebeba. Ulikosewa nini? Hebu muulize jirani yako, ulikosewa nini huwezi kusamehe? Ni gharama kweli, lakini ndio Mungu kasema si utii. Kitu gani ulikosewa hasa? Mwambie jirani yako ulikosewa nini tena? Huyo dadako hutaki kumsamehe, huyo mjomba shangazi alikukosea nini? Samehe.
Ulikuwa hujaokoka ni mchoyo, umeokoka tena uchoyo. Luka 12:15. Yesu akasema jilindeni na choyo. Luka 12:15. Luka 12:15. Yesu alisema hivi, Luka 12:15, akawaambia angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima mtu haupo katika wingi wa vitu vyake alivyonavyo. Eneo lingine kujihesabia haki, yani liko kwenye hilo kukubali kufa. Kujihesabia nini? Haki. Mimi bwana siko kama yule. Si unamwonaga yule anakujaga kanisani yule mlevi mlevi, mimi silewi, siko kama yule. 18:10. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyo mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali. Ya mimi si kama yule dada, mimi si kama fulani. Kujihesabia nini? Futa hiyo. Kujihesabia nini? Kufa kwa mambo ya nani? Ya zamani. Unajua mimi bwana niko vizuri. Yule hayuko vile. Hivyo vitu achana nini? Kuwa na moyo wa unyenyekevu. Usihukumu wengine. Jambo la tatu, kanuni ya tatu kwa ajili ya muda. Kanuni ya kukubali kutii, kukubali na kutii. Kanuni ya tatu inaitwa kukubali na kutii. Yohana 6:68 na Isaya 1:19. Mengine utasoma nyumbani. Kwa kama mkikubali na kutii mtakula mema nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena. Hii nguzo ya utii ni nguzo ya ngapi ya kanisa? Wanaofuatilia mafundisho, ni nguzo ya ngapi? Ubarikiwe sana, jipigie makofi. Ni nguzo ya nne. Kwa nini Mungu ameweka utii? Utii ndio chanzo cha kupokea mafuta makubwa na neema mbele za Mungu. Wote walioanguka, waliokosea, unaowasoma kwenye neno la Mungu, walikosa nini? Utii, au tunasema ufuasi. Kwa mfano Adam, dhambi yake ni kukosa nini? Utii. Msile mti wa matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, akala. Alikosa nini? Tunaenda vizuri mpaka hapo. Suleiman, Mungu alimwambia kabla Daudi hajafa, akamwambia mimi naondoka kwenda kwenye njia ambayo wote wanaoishi wataenda huko. Kwa hiyo akamuhusia, nitakapoondoka pende Mungu, ishi kama mimi ulivyoona naishi na Mungu, usiwaendee wageni, watageuza moyo wako. Alipo akasema, Bwana, ponda mali kufa kwaja. Ponda mali. Sema moja, sisi wakati tunakuwa wadogo tulikuwa tunasikia wanaongea wazee wetu wanasema ponda mali kufa kwaja. Akaamua akaanza kufanya tofauti na alivyoambiwa. Alikosa nini? Utii. Na nielewa mpaka hapo. Uliwahi kusoma habari za shetani? Si tuna kerubi hapo. Kilichokosa nini? Ni utii. Ni kiburi sawa, lakini alikosa nini? Utii. Ndio maana Mungu alipomwita Elia, Adamu wa pili, anazungumza mwenyewe akasema, Mungu akamwambia isimamie sana nguzo za utii, kwa sababu hii ndiyo iliyowaangusha wengi unaowasoma katika vizazi. Na kanisa likikosa utii kwa huyo linaomwabudu haliwezi kupata baraka zake. Kwa hapa lazima tuwe watii katika ibada, katika utii tunayokubaliana. Tunaenda vizuri mpaka hapo. Nirudi kwenye somo langu. Utii, sema utii. Kwa kanuni ya tatu, kubali kuwa na nini? Na utii. Ukiwa na utii utakula mema ya nini? Ya nchi. Wana wa Mungu tumeshindwa kula mema ya nchi kwa sababu hatuna moyo wa nini? Wa utii. Kwa mfano, hatuna utii katika ibada. Ibada tunakuja tunapojisikia. Hatuna utii katika kutoa na kujitoa. Hatuna utii kwenye neno.
Sasa jamani, hivi ni Mungu gani huyo? Hebu nitolee mfano urahisi. Wewe una kila kitu, Mungu amekubariki. Una watu ambao wanatakiwa kile ulicho nacho wafaidike, si ndio? Lakini hao watu hawakuheshimu, hawakutii. Hivyo unaweza kuwapatia hicho kitu? Maisha ya kawaida kawaida tu, hata ungekuwa ni wewe, yaani una kila kitu, una watu ambao wanakuhitaji wewe na hawana kitu, wanakutegemea wewe uwasaidie kupitia hicho ulichobarikiwa, lakini hawana utii kwao. Unamwambia njoo muda huu sasa hivi, anambia mimi sasa hivi na safari zangu kwanza naelekea sijui kule Nyamagana na mambo yangu, nitakuja baadaye. Eti mwanangu, kama pale ofisini kwako unavile, mwambie njoo, mwambia bosi, nitakuja baadaye, sasa hivi na mishemishe zangu mjini. Na wewe ndio unamlipa mshahara. Hivi jamani, kuna mtu anaweza kufanya hayo mambo? Hata kwa Mungu ni hivyo hivyo. Tunapomhitaji Mungu katika shida na matatizo, alafu anasema njoo, tunakataa. Siku unapomhitaji naye hafanyi. Kwenye Mithali anasema nikawaita mkakataa, na mimi sitawasikia wakati wa mahangaiko na tabu zenu. Mungu jamani sio hewa. Mungu ni roho. Mungu akupe moyo wa utii. Mungu akupe moyo wa utii leo. Na hata ukiangalia wengine ni wa muda mrefu hapa, nakumbuka kibanda pale muda mrefu na wengine hata kina marejesho. Mojawapo ya kitu ambacho huko nyuma tuliinuliwa sana kwenye hii huduma ni nguzo ya utii. Unashangaa 11 tuko majibu. Ndio maana baraka zilikuwa za utele. Hatukuishiwa, hatukupungukiwa, kwa sababu tulimtii yule anayetaka tumwabudu. Mungu anachotaka kwetu ni tumtii. Anasema, e Israeli, Mungu ataka nini kwako? Ni utende sawa sawa na mapenzi, umtii. Anapokuambia mwanangu njoo, itika. Mungu akupe neema hiyo tena, akurudishe kwenye msingi wa utii. Aliyesema amina kubwa apokee roho ya utii. Sasa andika hii mistari kwa kusoma nyumbani, hatutasoma kwa muda. Baadhi ya watumishi au wana wa Mungu, baadhi ya watumishi na wana wa Mungu walioanguka kwa kukosa utii. Baadhi ya watumishi wa Mungu na wana wa Mungu walioanguka kwa kukosa utii. Moja ni Adamu wa kwanza, Mwanzo 2:16 na Mwanzo 3:1. Alianguka kwa kukosa utii, nimetolea mfano, si ndio? Mwanzo 2:16, Mwanzo 3:1. Wa pili ni Mfalme Suleiman, Wafalme wa kwanza 2:1, Wafalme wa kwanza 2:1. Watatu ni kerubi au shetani, Ezekieli 28:5 hadi 19. Alikosa utii akafanya nini? Akaangushwa. Na Ufunuo 12:1. Kerubi au shetani, Ezekieli 28:15 hadi 19, Ufunuo 12:1. Kwa tafakari na urejee kwenye utii. Kwa leo kubali kuwa mtii wa neno ili upokee unachotamani. Sema amina kubwa milele. Kanuni ya nne nimalizie, imebaki moja, kama itaisha hii sawa. Ni kanuni ya imani na kumtegemea Mungu bila kuyumbishwa na yeyote na mazingira. Kanuni ya kumtegemea Bwana bila kuyumbishwa na yeyote na mazingira yeyote. Kanuni ya imani ya kumtegemea Mungu bila kuyumbishwa na yeyote na mazingira yote. Lazima uwe na imani, amina wakamilifu, ya kumtegemea nani? Zaburi 125, amtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni ambao wakaa milele hautatikisika. Amina kubwa. Lazima uwe na imani isiyoyumbishwa, imani iliyojengwa kwenye msingi wa neno. Sio baba amekutikisa umeacha kanisa. Unajua mimi baba ameniambia nikiendelea kuja hapo kanisani hata nisomeshe. Hiyo imani Mungu haiamini. Maisha ya imani ni yako binafsi. Naongea na wewe. Umetikiswa na nani? Jenga imani inaitwa imani ya kumtegemea Mungu na kutoyumbishwa na mtu yeyote. Mwambie jirani yako, jenga imani ya kumtegemea Mungu na kutoyumbishwa na mtu yeyote. Baba hawezi kuniumbisha, mama hawezi kuniumbisha, shangazi hawezi kuniumbisha, mjomba hawezi kuniumbisha, mume hawezi kuniumbisha, mke hawezi kuniumbisha, watoto hawezi kuniumbisha.
Mungu akupe leo moyo wa imani. Na nilifundisha hapa juzi somo linasema kwa nini Adam alipoteza kirahisi upendo wa Mungu. Nilikuwa nafundisha somo linaitwa upendo wa Mungu, kwamba angalia Mungu alivyo na upendo, alituumba kwa mfano na sura yake. Moja. Mbili, ametupa mwili au viungo wakati yeye ni roho. Nikasema sisi tuna enjoy kuendesha magari, tuna enjoy kula kuku na bata. Yeye hali kuku na bata. Tuna enjoy kila kitu. Amina. Alafu nikasema alichonacho yeye ni chetu. Lakini haya, alipomuumba Adamu alimpa vitu vyote. Nikasema kwa nini Adamu alianguka kirahisi? Tukaona sababu ya kwanza, hakulipa gharama yeyote. Maana yeye ameumbwa, amekuta kuna kila kitu, madini, kila kitu. Nikasema sasa hivi Mungu hawezi kukupa chochote bila kulipia gharama. Kwa sababu kilipa gharama kitakuuma. Hivi mnanielewa kanisa? Wewe ulikuwa unaumwa hapo, umekuja umepigwa majibu nini na nini nini na nini. Ile gharama kuja majibu sio ndogo. Ulikuwa huna kitu kabisa, sasa hivi maisha yamesimama na uwezo. Umelipa gharama, utakilinda ulicho nacho. Sema amina kubwa. Kwa hata wokovu unalipiwa gharama. Ni kweli Yesu alipa gharama ya damu yake, lakini wewe una gharama ya kulipa kwa kumpenda, kumfuata, kufuatana naye, kumtetea, kuabudu, kumtumikia. Ni gharama. Sema amina kubwa milele. Sema kuanzia leo nakubali kulipa gharama ya wokovu ili nitajirike katika jina la Yesu. Sema amina. Kwa kuwa na imani ya kumtegemea Mungu, kuwa na imani ya kuwategemea ndugu zako na mume wako na mke wako na rafiki zako. Kwenye imani ni wewe peke yako. Sasa kuna jamaa hapa mimi nampenda, nimemsoma jana wakati naandika somo, anaitwa kipofu aliyeambiwa kanawe Siloamu. Yule bwana, na yule bwana hakuokoka, ila Yesu alimponya. Alipomponya Yesu akasimama. Huyu yuko vizuri. Mimi nimeona ni moja wapo ya mfano, iko mingi lakini nikaona tumchukue huyu. Utasoma wewe Yohana 9 yote mpaka 25. Mimi naomba tuanzie nani. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni muombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yake alifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope akanipaka macho, akaniambia nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa nikapata kuona. Na wewe umenawa rohoni umepata kuona. Kuona si ufahamu, umenawa umepata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema mimi sijui. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo ambao leo ni kama maaskofu, viongozi wa dini, yule aliyekuwa kipofu zamani. Nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kufumbua macho. Basi Mafarisayo nayo wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, wezaye mwenye dhambi kufanya ishara kama hizi? Kukawa matengano kati yao, Mafarisayo wakatofautiana. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyofumbua macho? Akasema ni nabii. Basi Wayahudi wakasadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata alipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Unaona wanaogopa nini? Unaona hiyo kitu jamani? Yaani wanashindwa kutetea imani ya yule aliyeponya mtoto wao. Kitu kibaya sana. Mmeelewa? Lakini jinsi aonavyo sasa hatujui. Tunaendelea. Wazazi wake waliosema hayo kwa sababu waliogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuwafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Yaani kama leo utoke kwenye dini kwamba wewe kwa sababu umetoka kwenye dini umeasi dini yetu, ukifa hatutakuzika. Maana kuna wengine wanaenda kanisani ili wazikwe. Wanatarajia kufa ili wazikwe.
Muulize jirani yako, basi hiyo tuiache hivyo, mwambie unatarajia kuzikwa. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema ni mtu mzima, muulizeni yeye. Mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia mpe Mungu utukufu, sisi tunajua kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba ye ni mwenye dhambi, sijui, najua neno moja kuwa mimi nalikuwa kipofu, sasa naona. Makofi mengi. Yaani mimi niliposoma hapa jana nilipenda sana imani yake huyo. Sasa ninyi mnajua ni mwenye dhambi, ni ninyi wenyewe. Ninachojua nilikuwa kipofu, nilikuwa kipofu. Sasa we umekuja hapo umepona kabisa, unapigwa na mkwala na watu ambao wanashida. Yaani we umepona kabisa, umemwona Mungu hapa, umeona kazi zake, umeona wema wake, umeona alivyokuinua, alivyokubadilisha, umeona alivyokuponya, akakutakasa. Wanakupiga mikwala watu ambao hawana msaada kwako, unaanza kutetemeka. Pambilo kanisa la kuzimu. Sasa kuzimu gani anaponya huyu? Kuzimu gani anabariki huyu? Mimi nampenda. Alikuwa na misimamo. Ninyi mnasema ni mwenye dhambi, mtajaza ninyi. Hiyo ya mwenye dhambi ni yenu ninyi, ila mimi ninachojua nalikuwa kipofu, sasa ninaona. Uko tayari kutetea imani ya Mungu unayemwabudu? Lazima utetee nini? Mimi nashangaa wewe ulikuwa unaumwa magonjwa jamani, au hamjawahi kuugua magonjwa? Acha kabisa, unateseka, unaenda kutibiwa, uponi. Tumefungua watu wengi hapa wanaumwa magonjwa mabaya, mwingine ameuza kila kitu kapona, alafu umepona tu narudi kule kuliko kuna umwa, kuliko kuna teseka. Jamani, akili iko sahihi kweli? Mungu amekutakasa, amekupa akili yake nzuri. Mtu anakuingizia sumu, unakubali. Usikubali kuanzia leo. Mwambie jirani yako usikubali kuanzia leo. Mbona unaongea kwa nani? Unaongea kama huna uhakika. Kanuni ya mwisho ya tano kwa leo, zika 45, tutaendelea katikati. Leo tano tu. Kanuni ya kupanda mbegu katika ufalme wa Mungu ili uweze kuvuna. Kanuni ya kupanda mbegu katika ufalme wa Mungu ili uweze kufanya nini? Kuvuna. Kwa hiyo unapozungumza kuvuna, kubali kupanda nini? Mbegu. Andika maneno haya, mengine utasoma nyumbani. Mhubiri 11:6, Mhubiri 11:6, Mwanzo 26:12, Mwanzo 26:12, Mwanzo 26:12 na Mwanzo 8 na ule mstari wa 22. Mwanzo 8:22. Narudia Mhubiri 11:6, Mwanzo 26:12, Mwanzo 8:22. Nasoma Mhubiri 11:6. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au ni hii, au kama zote zitafaa sawa sawa. Ukienda Mwanzo 26:12 anasema Isaka akapanda mbegu mwaka ule, kipimo kimoja akavuna kwa 100. Ukienda Mwanzo 28:8-22 anasema muda nchi idumupo, majira za kupanda na kuvuna hazitakoma kwenye maisha yako. Kubali kupanda nini? Mbegu. Narudia ile ile kanuni. Hii kanuni ya kufikiria utafanikiwa, utabarikiwa, huna mbegu yoyote unaoipanda, ifute kabisa. Unapokuja ibadani umepanda mbegu. Tunaenda vizuri. Ukisikia tunaita ibada za maombi, umepanda nini? Itaota. Ukisikia tunasema tutoe, ni mbegu ile, itafanya nini? Unapowaambia wengine habari za Mungu waliokuwa na shida wakaja hapa wakafunguliwa, ni mbegu ile, utafanya nini? Kwa hiyo wingi wa mbegu zako ndio wingi wa mavuno. Narudia, wingi wa mbegu zako ndio wingi wa nini? Kanuni ya kupanda nini? Mbegu. Kwa mwaka huu kabisa ni mwaka wa